Majina naitwa Esther Chesa, ni muandaji mwenza wa Manyara Women Gala ya hapa mkoani Manyara. Kongamano hili la Manyara Women Gala ni kongamano la wanawake ambao linajumuisha wanawake wote wa mkoa wa Manyara, lakini pia kama umeweza kuona kwamba pia kuna wengine ambao tumewaalika kutoka mikoa ya jirani. Hao ni watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake kupata fursa mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kujua malezi na mambo mbalimbali yanayomhusu mwanamke katika uongozi na katika mambo mengine yote ya kijamii. Yeah.
Kwa nini malezi na isiwe kitu kingine?
Malezi ni sana kwa sababu sasa hivi changamoto ya maisha ya kila siku imekuwa kubwa sana. Watoto hasa wadogo, kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kulelewa navyo ili wanapokuwa waweze kuishi yale maisha ambayo yanatakiwa kulingana na kwamba sasa hivi tuna mambo mengi sana. Kuna mitandao ya kijamii inachukuliwa vibaya, inatumika vibaya, kwa hiyo inawaathiri watoto kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunapoanzia huku chini kutengeneza kwenye malezi, ndiko huko juu ambako unakuja kupata watu sahihi. Tukikosea huku chini kwenye malezi, tunakuja kupata watu ambao sio sahihi na inakuja kuwa ni mzigo kwa taifa.
Tukiachana na swala la malezi, tumeona pia kuna somo ambalo linahusu afya ya akili. Wanawake pia mmehimizwa kwamba inawezekana matatizo mengi yanatokana na afya ya akili. Unadhani wanawake wana matatizo ya afya ya akili kama ambavyo watoa mada pia wamezungumza?
Sana. Wanawake wana changamoto ya afya ya akili sana kwa sababu mwanamke anapambana na maisha ya kila siku. Kwa hiyo zile stress anazozipata kwenye malezi, kwenye ndoa, kwenye vikoba, kwenye mambo mengi, kwa hiyo yanamfanya anakuwa ana shida ya afya ya akili. Na swala la afya ya akili sio kwamba ni swala ambalo tunalijua. Ni swala ambalo hatulijui kwa sababu ile haina kusema kwamba huyu amezidiwa, amelazwa, tunasema ameumwa, labda ana shida ya afya ya akili. Hapana, ule ni ugonjwa ambao uko ndani na sio rahisi kujua kwamba unao. Lakini kumbe tunavyopata mafunzo kama haya kwa wanasaikolojia, tunakuja kujua kumbe kweli tuna matatizo ya afya ya akili lakini hatujui. Na hii imekuwa ni changamoto sio kwa wanawake tu, hata wanaume. Umeona leo tumepewa kamtihani kadogo kujaza zile karatasi ili kupata namna ya kujua nani anasumbuliwa na afya ya akili, lakini umeona asilimia kubwa watu wana tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo tunaweza kusema kwa sasa hivi magonjwa pia ambayo ni sumbufu, afya ya akili iko ndani yake. Makongamano kama haya yatasaidia kwa sababu ni vitu ambavyo vinawakutanisha wanawake wengi kwa mara moja. Lakini wakati wa kuwakutanisha tunatengeneza kwamba nini kiwavutie kwamba tuje tukutane. Kwa hiyo tukifanya kama hivi, tunakodi ukumbi, tunawaita wanawake, wanavaa vizuri, wanapendeza. Kwa hiyo ni rahisi kumvutia mwanamke. Mwanamke ni mtu ambaye ana ratiba nyingi, kila siku ana mambo mengi ya kufanya. Lakini tunapomwambia kwamba uje kwa ajili ya kupata kitu fulani, anaweza akadharau. Lakini tunapoandaa sehemu kuliko kukutana mmoja mmoja, lakini tunapoandaa sehemu kama hii na kuwaita wanawake kwa pamoja, inakuwa ni rahisi kuwaweka pamoja na kuambia dhumuni. Kama hivi unavyoona, tunawaletea watu wanawaburudisha kidogo, wanapunguza zile stress walizokuwa nao. Lakini pia tunawaletea watu ambao wanawafundisha. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba haya makongamano yana umuhimu kiasi gani.
Nafasi ya mwanamke katika kuinua uchumi, unadhani kupitia fursa ambazo zinatokana na haya makongamano itaweza kuonekana moja kwa moja kwa mwanamke ambaye pengine hajatambua fursa hizo?
Itaweza kuonekana kwa sababu mafunzo wanayopata wanawake wengi ni kwamba tunajua tunaweza kufanya mambo mengi, lakini haya mambo mengi hayawezi kutusaidia kama hatuna elimu, hatuna ujuzi. Kwa hiyo tunapoleta watu kama wanakuja kutufundisha, ni wanatusaidia kujua kwamba tunatakiwa kufanya nini. Wanawake wakiendelea kuhudhuria kwenye makongamano kama hii, inawasaidia wenyewe kutambua. Anaweza akawa anafanya kitu lakini kumbe sio kwa level ile inayotakiwa. Kwa hiyo tukipata makongamano kama haya, tuna uwezo wa kuwafanya wanawake wakajua kitu wanachokifanya na wakakifanya kwa kiasi gani na kwa ukubwa gani.
Wito wako kwa wadau na wanawake kwa ujumla juu ya makongamano kama haya yanapofika kwenye maeneo yao?
Mimi wito wangu ni kwamba wanawake wahudhurie. Tunapoitisha makongamano kama haya, maadamu yana tija, Wanawake wahudhurie. Mbona tunaweza kuenda kwenye vitu ambavyo wala hata saa ingine havina maana, au tunaweza kwenda kwenye mikusanyiko kama ya harusi, send off, sijui nini. Lakini hii mikutaniko ya namna hii ni mizuri kwa sababu inafundisha kitu ambacho ni cha mwanamke, ni almost maisha ya kila siku ya mwanamke. Kwa hiyo tunapoitisha makongamano kama haya, wanawake wasione kwamba wanaenda kupoteza hela, wanapata kitu ambacho kinakuwa ni kitu endelevu katika maisha yake ya kila siku.
Tukumbushe majina yako na nafasi.
Mimi naitwa Esther Chesa, ni mwandaaji wa Manyara Women Gala. Yeah, asante.